Michezo mara nyingi inaleta afya, lakini pia inaleta ushirikiano, lakini inaleta pia amani, lakini pia inaleta kujuana. Kwa hiyo tunaposhirikiana kimchezo, tunajenga miili yetu ambayo ni afya, lakini pia tunaweza tukaelewana, tukashirikiana, tukafanya mambo makubwa zaidi. Kwa hiyo swala hili ni muhimu sana, ndio maana sisi watu wa hazina tunakuwa tunalichukulia umuhimu wa pekee. Niwakaribishe sana. Nimeambiwa kuna matokeo. Hiyo ni dhahiri kuwa unapofanya mchezo lazima kuna mshindi na kuna anayeshindwa, lakini wote mmefanya nini? Mmeshinda. Niwashukuru sana wale mliocheza netball, mliambia mmeshinda vipi? Hazina Tanzania au hazina Zanzibar? Na chuo cha mipango. Mipango ni hazina hiyo, lakini nadhani mmefanya vizuri. Nyie wale wa wanaume mlioshinda mpira, huo ni ushindi tu. Jifunzeni siku nyingine mkienda Zanzibar mwende mkashinde, si ndio? Lakini kwenye kuvuta kamba nilijua hawa watawashinda, kwa sababu toka asubuhi wamepiga ugali, jioni asubuhi chai, si saa ngapi. Jamani, ilikuwa ni haki yao waweze kuwashinda. Lakini yote haya tulikuwa tunayafanya mema katika kujenga ushirikiano na kuhakikisha kuwa yale tuliyokusudia yanafanikiwa. Kwa hiyo niwapongezeni sana sana.
Shughuli za hapa uwanjani zimekamilika na zimekamilika vizuri. Moja, hakuna kamba iliyokatika, lakini mshindi alipatikana kama ambavyo na baadhi yetu wameweza kueleza. Lakini kubwa ambalo limejidhihirisha wazi kwa timu zote mbili, watu wetu ni wana mazoezi, wanafanya vizuri. Tutaongeza hamasa na kwa watumishi wengine waweze kushiriki ili tuweze kufanya vizuri zaidi.
Kwa ujumla michezo ina faida nyingi. Inakuza mashirikiano, unapata kupunguza, unajua sisi ni wafanyakazi, kwa hiyo unatakiwa utoke nje ya eneo lako la kazi kidogo, kuweka akili na kupata na exchange na wenzako. Kwa hiyo inakuza hata uelewa, upeo wa mambo, uchanganuzi. Lakini kubwa zaidi ni ili la udugu ambalo lipo kwa miaka mingi, limeasisiwa na serikali zote mbili. Kwa sisi tunaendeleza udugu katika muktadha huu wa michezo.
Kwa muda mrefu tumekuwa na ushirikiano wa pamoja kati ya Wizara ya Fedha Zanzibar na Wizara ya Fedha Bara katika mashirikiano ya kikazi, lakini pia na ushirikiano wa kimichezo. Tumekuwa na kawaida ya kuandaa mashindano huku kwetu bara na wenzetu visiwani kwa kupokezana. Kwa hiyo kipindi hichi hapa sisi tumekuwa wenyeji wa michezo hii ya tamasha la Pasaka, lakini mwakani wenzetu watakuwa nao wenyeji, kwa hiyo tutawatembelea nao wao. Hii michezo ina umuhimu mkubwa sana kwetu sisi. Kwanza, kama watumishi wa serikali au watumishi wa umma, tunajenga mahusiano ya nje ya kazi na ndani ya kazi. Lakini pia michezo hii inalenga pia kuboresha afya za sisi wafanyakazi. Tunatumia muda mwingi sana maofisini, tunapopata fursa kama hizi.
Siri ya mafanikio katika mchezo wetu wa leo ni kwamba ni maandalizi mazuri tu. Kiukweli sisi tulikuwa na maandalizi mazuri huko Zanzibar, tulikuwa tunafanya mazoezi siku zote, hatujajiachia. Kwa hiyo nafikiri hicho ndo kitu ambacho kilichotusaidia sisi kuweza kupata ushindi katika mechi yetu ya leo.
Tunashukuru sana viongozi wetu kwa kutupa nafasi hii ya kufanya michezo ambayo inatukutanisha sisi Tanzania bara, tuweze tukafanya michezo yetu vizuri kwa ajili ya kufahamiana na kuendeleza utendaji wetu wa kazi katika maeneo ya kazi.